Mambo vipi? Bado tupo kwenye red carpet ya Coast Extravaganza, moja ya tamasha ambalo linafanyika maeneo ya Danka huku, ikiwa ni chini ya usimamizi wa Mziki Mnene, na tupo naye mwana TikToker maarufu sana toka mkoani Pwani, anaitwa Ruga. Inakuwaje bro?
Poa poa sana bro.
Uko fiti?
Niko fiti kabisa kabisa.
Watu wamezoea kikuona na kuona na mamas, leo uko peke yako. Pesa ya Dubai iliisha nini?
Amna, si unajua huku Mazerazi na mamazi anakaa maisha Msambweni Likoni huko nini, so kuvuka kuja huku imekuwa shida. Ameniambia wewe nenda peke yako, mimi siwezi mwendo mrefu.
Kwa hiyo yale yalikuwa ni mapenzi ya ukweli, haikuwa mambo ya kutafuta pengine kutengeneza content.
Ni mapenzi ukweli bro, yule ni wife wangu kabisa, naishi naye nyumbani kabisa kabisa, ni wife wangu.
Okay. Venye wewe umekuwa maarufu kwenye mitandao, haiathiri relationship yako?
Sasa mimi ni maarufu na demu wangu pia bado ni maarufu, ama ukipenda bibi yangu bado ni maarufu, haituathiri kwa sababu sisi watu wote unajua watu wa mitandaoni tumepatana huko mitandaoni, so hizi pressure za mitandaoni ninakuwa zitusumbui.
Okay. Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba TikTok haijakuwa na malipo mengi sana kwa influencers ambao wanatokea mkoani Pwani, tofauti na wale wenye wako Nairobi. Unadhani shida nini ambayo inakwamisha ma TikTokers na ma influencers wa mkoa wa Pwani?
Mimi naamini Nairobi watu ni wengi. Nairobi ukumbuke is a capital city of Kenya. Watu kule ni wengi, si kama huku. Sisi kinachotakiwa tuzidi kutia bidii sanaa. Nafikiri watu wanaona sisi tumetoka mbali bro. Tulikuwa tunatembea hata na ndala, lakini sasa hivi alhamdulillah, unaona maisha, watu wanaweza kutualika kwenye event kama hizi, unakuja kama special appearance. So huu ni mwanzo, watu tuendelee kuwa na bidii na naamini tutafika mbali.
Okay.
Kitu kama hiki Pwani Extravaganza si kitu kidogo, kitu kikubwa, na wasanii wote ni wa nyumbani na event unaona imejaa kama hivi. Huu ni mwanzo mkubwa sana kwetu.
Unazungumziaje tamasha hili la leo hapa?
Tamasha ni zuri sana sana, wallahi nimekuwa very surprised kwa sababu sikutegemea kama sisi tukifanya tamasha letu na watu wa nyumbani kama hivi. Maana hapa wasanii tuseme ni watu wa nyumbani, Jimmy Ngala, nani Manu Bayazi, Chilibasi, tuseme Mzee Fresh Mwamburi, hao wote ni watu wa nyumbani na tamasha limenoga, liko vizuri. Yaani mimi mwenyewe nimefurahi sana. Yaani wallahi wish hata sasa ingekuwa karibu nimpigie wife nimwambie njoo uone. Yeye mwenyewe hakudhania kutakuwa hivi.
Sasa mimi nataka uambie wale mavijana ambao wanaotumia mtandao wa TikTok vibaya, licha ya kwamba wewe kama kijana huu mtandao umekuwa na faida kubwa kwako. Nataka ujaribu kuongelesha ni vitu gani ambao wanaweza kufaidika navyo wanapokuwa serious kupitia mitandao ya kijamii.
Ya bro, nataka kuambia ndugu zangu, sanaa ni kazi na tujaribu kujituma sana, kwa sababu zamani kulikuwa opportunity za sanaa ni kidogo, lakini sasa kumekuja mitandao hii TikTok, kumekuja mitandao hii, yani sasa hivi unaweza ukajulikana kupitia simu yako. So wafanye bidii, onesha kipaji chako, tengeneza video yako wewe mwenyewe, iposti kwenye mitandao, jamii itakuona, itakubali. Mimi ni mfano ulio hai, nimekuwa nikitumia mitandao ya TikTok, natengeneza video zangu, watu wananiona, nafikiri mnaniona, najaribu kupiga hatua kwa hatua na Mungu atakunyoshea njia zingine. Sanaa ni kazi, kwa hiyo TikTok ni kazi jamani, tuifanye kama kazi, tusifanye kama mchezo.
Asante sana, shukrani sana bro. Lakini kabla hatujamaliza, kuna watu wanakutazama na wanakufuatilia na wanakupenda.
Yeah.
Hebu jaribu kuwafanyia kile kitu chenye ambacho wanafanya TikTok kidogo tu, alafu tuondoke sisi.
Yeah. E bwana, mambo vipi? Beka Ruga hapa batoto ba Msambweni, na niko Mazeras ndani ya Pwani Extravaganza, panaitwa Shishi Duncan.
Shukrani sana bro.
Hapo hapo unyama.
Safi sana. Anaitwa Ruga na tupo ndani ya Shish Danka Coast Extravaganza. Mimi naitwa Dulla Waghetto. Mziki mnene, mziki mnene, maneno kidogo, mziki kwa wingi.